Wewe ndo unataka kisa unaojiwa, yani wewe ndo unataka ulete taharuki tu muda wote, yani kwamba ukiojiwa wewe taharuki tu, mara wana Simba twende huku, si twende serikalini. Oya mwanangu, mpira huo. Mimi nakwambia ukweli.
Ma influencer.
Ma influencer. Afu mimi kuna kitu nataka nikwambie ukweli Jadu, hichi kitu unajua neno influencer in English ni mtu mwenye ushawishi. Lakini kibongo bongo, yani ukisema mimi ni influencer wewe chawa. Na ukija kuwa chawa unaonekana huwezi kushikilia bomba. Mimi sio influencer mwana. Mimi sitaki. Mimi sio influencer. Mimi nataka nikwambie kwenye kikao cha ma-influencer mimi sipo. Kwenye group la ma-influencer mimi sitaki. Na jina la influencer Kienglish kuja Kiswahili unaonekana wewe mtu mwenye ushawishi. Ila Kitanzania influencer chawa. Na ile jina wamelifanya liwe influencer kwa uchawa wanetu tu from nowhere. Ambao leo wapo wanaona washawini, wanasema wao kwamba yani wamemaliza. Lakini niwaambie ukweli kwamba hii wewe umekuja, hii Simba unaoiona, hii Yanga unaoiona imeamshwa na Mo. Mo kafanya sajili za kibingwa kibao. Mo ndo alomchemua Morrison. Yanga tunawagarauza, wanatembelea mikono kwenye kesi ya Morrison, wanaenda mpaka kasi. Nani alikuwa tajiri baba?
Mohamed Dewji.
Wanataka mimi nionekane kwa wanangu mimi chawa, au sio? Mimi naongea mpira. Yanga wametembelea mikono TFF, wameenda hadi kasi. Morrison kibingwa chini ya Hans Poppe anakuja Simba. Yaani kwamba ujue kwamba kulikuwa na mabingwa ambao walikuwa Simba ambao tajiri anawaamini. Leo upande wa Mangungu unatugombanisha mashabiki na Simba.
Bwana sasa yani huku raha huku karaha. Yani ngoma ndo inaenda hivyo yani. Yaani huku watu wanaserebuka, huku ni vilio. Na mimi nitakuwa napiga hivi hivi. Huku watu wanaserebuka, sasa huko umewasikiliza kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club wakilia. Lakini kwa mashabiki wa Young Africans ambao nao pia wako katika uwanja wa KMC kushuhudia X Factor wao akitambulishwa, nao wanasemaje?
Si umeelewa? Taarifa nilizozipata, Simba walikuwa wanamtaka huyu mchezaji. Wakamtumia nauli wakala wake. Wakala ametoka nchi za mbali anakuja. Yaani unaenda kuongea na wakala kabla kuongea na mchezaji. Wakala anampa taarifa mchezaji siku mbili kabla kwamba unatakiwa kwenda kucheza kwa mnyama. Anamwambia kwa mnyama nishazungumza nao, biashara ishakwisha, ile ofa tuliyokuwa tumeiweka sisi wao wamefika na wako tayari kufanya 1 2 3. Sawa. Lakini yule mchezaji akafikiria anaitamani Yanga sana kuliko kitu chochote. Kusema na Hersi dakika moja tu. Hersi akamwambia usiwaze, mimi nakuchukua na kupeleka pale pap. Watu wanakuja kushangaa, simu haipokelewi. Kila wakipiga simu simu haipokelewi. Yaani yule ndo mchezaji ambaye kwa sababu unajua kocha wa Simba alikasirika. Na kwa taarifa nilizozipata ametukana matusi kila aina ya matusi na kwa lugha tofauti tofauti. Ametukana Kihamule, ametukana Kisukuma na Kikwao Kiingereza, katukana kila aina ya matusi. Mara baada ya kumuona Selemani Mwalimu ameingia kambini, amekula naye chakula na akazungumza naye akamwambia Sele, huyu Dumbi asimuelewi. Kwa hiyo hii nafasi wewe ndio utaongoza jahazi katika kiungo namba, katika mshambuliaji namba 9. Kwa hiyo nahitaji kama ulivyowafanya vibaya Yanga hapa, ukawafanya vibaya na kwenye mechi ya Ngao. Sele akamwambia sawa. Kumbe Sele anamwangalia anafanya hivi. Anamngonga na haya kama nitacheza tutakuona.
Na huyo ndo amewaibia asili, nyewe mmeshinda mechi ya Ngao ya Jamii.
Sasa balali kaja wapi? Wamezungumza vizuri, kocha sasa anatakiwa aende akapumzike alale. Anakwenda kulala, anaamka alfajiri watu wakafanya mazoezi ya mwisho. Anagonga kwenye chumba cha Sele hakuna. Kumbe mlinzi alikuwa na koroma tu, Sele kapita kama umeelewa bana. Mlinzi alikuwa na koroma, mambo ya wananchi hayo. Mlinzi alikuwa na koroma. Kwa hiyo yote kwa yote Sele akaondoka. Sasa ndio maana alikuwa unaona yule mzee alikuwa anamwangalia Hersi jicho la kichawi sana, kana kwamba anaweza kumtia hata ngumi. Huyu bwana asija kaondoka hata na chama huyu. Anavyowakumbatia. Yaani kama kuna vitu kocha wa Simba hataki ni kuona Engineer Hersi anasalimiana na wachezaji wa Simba. Na taarifa tulizozipata Engineer Hersi, wale wachezaji wa Simba, taarifa tulizozipata Hersi la kocha amekataa, yani kama una namba ya Engineer Hersi futa kwenye simu. Kwa wachezaji wa Simba hakuna hata mmoja mwenye namba ya Engineer Hersi.
Sasa hivi
Kocha amemind wamefuta zote.
Bwana, hao ni mashabiki wa wananchi Young Africans. Ndio nimekuambia kwamba napiga huku napiga huku. Alafu sasa tukitoka hapo maana yake moja kwa moja sasa mimi nitawapeleka sasa uwanjani mkashuhudie matukio yote. Sababu bwana, tukitoka pamoja kwa moja nitawapeleka uwanjani mkashuhudie matukio yote.
Mkaangalie kile ambacho kinaendelea, watu wanapambana vipi, maisha yanaendaje, watu wanatoboa au la, lakini hali halisi kwa sasa wanangu ndio iko.